Hujambo na habari za jioni hii mtazamaji wa TVE. Karibu sana. Leo ni siku ya 16 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Nikukaribishe kutoka chumba chetu cha habari tukujuze yale ambayo tumekutayarishia jioni ya leo. Mimi ni Scholastica Mazula, kwa niaba ya wote waliohusika katika kutayarisha habari hii nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa, lakini habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na katika habari za michezo na burudani leo hii tunaye Esther Maongezi. Karibu ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Dr. Mpango awataka Watanzania kuhakikisha matumizi adili ya rasilimali za nchi. Wizara ya Fedha yatolea ufafanuzi vyama vya msingi vya ushirika kutumia mashine za EFD.
Naam, mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuanzie jijini Dar es Salaam ambako hii leo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa Watanzania kuhakikisha matumizi adili ya rasilimali za nchi kama njia ya kumshukuru Mungu. Nezia Masinde anaeleza zaidi.
Makamu wa Rais ametoa wito huo leo alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika adhimisho la Misa Takatifu ya Jubilee ya miaka 25 ya uaskofu wa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddeus Ruwaichi iliyofanyika Parokia ya Bikira Maria wa Fatima, Msimbazi Center, Dar es Salaam. Amesema viongozi na watumishi wa serikali wanao nafasi kubwa ya kusimamia matumizi ya rasilimali za nchi na kuwaongoza Watanzania katika kuhakikisha mazingira mazuri ya nchi yanatunzwa na kurekebishwa pale ambapo tayari yameharibiwa kwa uchomaji moto hovyo wa misitu, uharibifu wa vyanzo vya maji na uchafuzi wa mazingira ya mito na bahari. Aidha, amewasihi Watanzania kuwajibika kumshukuru Mungu kwa amani na mtangamano katika taifa kwa miaka 63 ya uhuru na kuwawezesha kuishi kwa ushirikiano baina ya watu wa imani, rangi, kabila na itikadi za kisiasa.
Nionavyo mimi ni vema kumshukuru Mungu kwa neema zake, na tutafanya hivyo kwa kusali au kumtolea maombi ya shukurani pamoja na kutimiza wajibu wetu wa kutunza na kustawisha fadhila zote hizo ambazo Mwenyezi Mungu ameendelea kuitendea nchi yetu. Hivyo Watanzania wote kabisa yatupasa kuhakikisha matumizi adili ya rasilimali za nchi kama njia ya kumshukuru Mungu. Na hapa sisi viongozi na watumishi wa serikali tunayo nafasi kubwa ya kusimamia hili.
Makamu wa Rais amempongeza Askofu Mkuu Jude Ruwaichi kwa kutimiza miaka 25 ya uaskofu na kukumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemjalia neema nyingi na kumwezesha kutekeleza utume wake kikamilifu kwa miaka yote 43 ya upadre, na amempongeza kwa mchango mkubwa katika kuanzisha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti na vyuo vikuu vishiriki vya Mtwara, Songea na Moshi.
Asante sana Nezia Masinde na taarifa hiyo. Lakini pia tumpongeze Askofu Mkuu Yuda Thaddeus Ruwaichi kwa kutimiza miaka 25 ya uaskofu. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Fabian Paulin mwenye umri wa miaka 32, yeye ni mkazi wa kijiji cha Malya mkoani humo, kwa kosa la kumpiga na kumsababishia kifo cha mtoto wake mwenye umri wa miaka 3, hii mara baada ya mtoto kujipaka kinyesi alichokuwa amejisaidia. Emmanuel Meshak kutoka Mwanza ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea majira ya asubuhi katika kijiji na kata ya Malya, tarafa ya Ibindo, wilayani Kwimba, ambapo mtoto huyo amefahamika kwa jina la Alvin Fabian mwenye umri wa miaka 3.
Mtoto huyu mkazi wa kijiji hicho cha Malya aliuawa kwa kupigwa kwa kutumia fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na baba yake mzazi ambaye anaitwa Fabian Paulin, ambaye baba huyo ana umri wa miaka 32, mkulima na mkazi wa kijiji hicho cha Malya. Baba huyo aliamua kumshambulia kwa fimbo mtoto wake huyo baada ya kumkuta huyo mtoto akiwa amejisaidia haja kubwa na kujipaka kinyesi mwili mzima. Mwili wa Alvin Fabian umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Mtuhumiwa baada ya kufanya tukio hilo la kikatili kwa mtoto wake kwa kumshambulia mara kadhaa mwilini kwa kitendo hicho, alikamatwa na sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi Na taratibu za kisheria zikikamilika atafikishwa mahakamani kwa kufanya kosa hilo la mauaji.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia Hezron Machea mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa kijiji cha Kitumba, kata ya Kisesa mkoani Mwanza, kwa kosa la kumpiga mtoto wake anayesoma darasa la kwanza kwa ubapa wa panga, fimbo na mkanda wa suruali sehemu mbalimbali za mwili wake, kwa kile kinachodaiwa kuwa mtoto huyo amekuwa na tabia ya kuzurura mtaani usiku na kuchelewa kurudi nyumbani.
Na mtoto huyo alipata maumivu makali sehemu za mapaja, mgongoni na kwenye mkono wa kulia. Baba huyo alimshambulia mtoto wake kwa madai kuwa mtoto huyo amekuwa na tabia za kuzurura mtaani na kurudi usiku akiwa amechelewa. Sasa matendo hayo yamempa hasira babake mzazi na kuamua kumfanyia shambulizi la aina hiyo mwanaye ambaye limempelekea madhara makubwa katika mwili wake. Mtoto huyu amepata michubuko sehemu mbalimbali za mwili wake na amepelekwa kituo cha afya cha Kisesa kwa ajili ya matibabu na hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Mtuhumiwa Ezron Machea alikamatwa kufuatia tukio hilo na anaendelea kuhojiwa, na uchunguzi ukikamilika atachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria.
Asante sana Emmanuel Meshaki na taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza. Mtazamaji, hii ni TVE, bado tuko nawe katika TVE Habari tukiziangalia habari za kitaifa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Deogratias Ndejembi amefanya ziara katika ofisi za Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA kwa lengo la kujifunza jinsi taasisi hiyo iliyopo chini ya wizara yake inavyotekeleza majukumu yake. Rachel Chacha anayo taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na menejimenti ya OSHA mara baada ya kusikiliza wasilisho la mtendaji mkuu wa OSHA kuhusu majukumu ya taasisi hiyo, Waziri Ndejembi ameitaka menejimenti ya OSHA kuwekeza zaidi kwenye mifumo ya kidigitali ili kurahisisha utendaji na kuongeza ufanisi.
Dijitali zidini fanya. Kuna wengine ukaguzi mtu ajue tu, anaenda na scan labda barcode, yule mkaguzi anakuta tu kwamba hapa last inspection ilikuwa ni lini na kadhalika. Lakini ukiwa na barcode moja pale anapoenda yule mkaguzi ana scan, akiscan details zinakuja, anaweka pale checklist yake, nimeshakagua hichi hichi, next inspection tarehe fulani, enter, details ziko pale. Anayefuata akija kwamba ukaguzi je wana akiskani tu inaleta wa mwisho alikuja hapa Deogratias akamaliza akaondoka. Yaani tusiwe tu na zile sticker.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa OSHA Hadija Mwenda, pamoja na kuwasilisha mada kuhusu utendaji wa OSHA katika kikao hicho, amempongeza Waziri Ndejembi kwa kuteuliwa kuiongoza Wizara ya Kazi na Ajira, ambapo amemwahidi kuhakikisha kwamba taasisi ya OSHA inatekeleza wajibu wake ipasavyo.
OSHA ni taasisi ambayo ni mtambuka, inagusa sekta zote za uchumi. Kwa hiyo ili sekta ziweze kukua, lazima kuwe na wafanyakazi ambao wana afya njema, mazingira yawe salama. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais kama alivyomwamini Mheshimiwa Ndejembi kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na tutafanya kazi kuhakikisha kwamba kazi inaendelea.
Katika hatua nyingine, Waziri Ndejembi ameshuhudia utiaji saini wa hati ya mashirikiano baina ya OSHA na Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya Tanzania TUGHE, yatakaiwezesha taasisi hizo mbili kushirikiana katika mambo mbalimbali, hususan suala la utoaji elimu ya usalama na afya kwa wafanyakazi. Akizungumza baada ya zoezi la utiaji saini kukamilika, Katibu Mkuu wa TUGHE Henry Mkunda amesema makubaliano hayo yanalenga kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanapatiwa haki yao ya msingi ya kulindwa dhidi ya vihatarishi mbalimbali mahali pa kazi.
Sisi wafanyakazi sasa hivi swala la afya na usalama sehemu za kazi imekuwa ni haki yetu wafanyakazi. Kutokana na mikataba ambayo shirika la kazi duniani limeingia na Tanzania ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo hii imeshakuwa sasa hivi ni haki wafanyakazi kuhakikisha kwamba wafanyakazi tunalindwa na waajiri wetu kutokana na madhara ambayo tunaweza kuyapata kutokana na kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo sasa sisi kama TUGHE tumeona kwamba ni vizuri tukafanya kazi kwa karibu na OSHA ili kuhakikisha zile haki ambazo tunatakiwa tuzipate zinapatikana.
Nikushukuru sana mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Rachel Chacha kutoka Dar es Salaam.
Na tuelekee huko mkoani Geita ambako inaelezwa kwamba bado kuna tatizo kubwa kwa watumishi wa serikali kutokuwa karibu na familia na kupelekea mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, na hiyo inatokana na mara nyingi watoto wamekuwa wakikosa malezi na kujikuta wakilelewa na wasaidizi wa ndani. Tunaye mwanahabari wetu Joel Maduka ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na watumishi wa halmashauri ya mji wa Geita wakati walipokuwa wakishiriki semina ya masuala ya malezi na afya ya akili kwenye maadhimisho ya siku ya familia duniani. Wakizungumza wakati wa semina hiyo, wamesema ni ukweli usiopingika, watumishi wengi wamekuwa wakitingwa na majukumu ya familia na kujikuta wakisahau wajibu wa malezi kwa watoto.
Lakini wa baba tukisimama kwenye nafasi zetu, kama wazazi, hakuna kinachoharibika. Kwa sababu hata ukija kuangalia uumbaji wa Mungu, Mungu alifanya kazi na mwanaume. Alifanya ndio akaja akasema si vema huyu mtu akae, akamfanyia nini? Msaidizi. Sasa msaidizi ana manage vipi nani? Familia. Na malezi ya namna hii yanatakiwa, na wengi kuacha nini? Neno la Mungu.
Kazi iende na familia iende. Bahati mbaya sana tunajikuta tunaegemea zaidi kazini na kusahau majukumu yetu ya familia. Matokeo yake tunatengeneza kizazi kisichokuwa na mwelekeo. Ni muhimu sana kuja na kuturudisha kama mlivyotufundisha leo umuhimu wetu kwa watoto wetu, hasa katika umri mdogo wa miaka ile 3 hadi 8 na kuendelea.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Bright Light ambaye pia ni mbobezi wa masuala ya afya ya akili, Mwalimu Daniel Matthew, ameelezea umuhimu wa afya ya akili katika hali ya utimilifu, huku afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Geita Davis Bujua amesema kutokana na wazazi kutokuwajibika, wameona ni vyema kwa watumishi wakakutana na kupatiwa elimu.
Watumishi wa umma kutokana na kwamba wanatoka kwenye familia na baada ya hapo pia wanarudi kwenye familia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana na kuna mahusiano makubwa kati ya kazi pamoja na familia. Maana ili uweze kuwa mzazi mzuri au uweze kufanya kazi katika hali ya utimilifu, lazima afya yako ya akili iweze kuwa katika hali ya utimamu. Ili uweze kuwa baba bora au mama bora, lazima pia uwe na hali ya afya ya akili katika hali ya utimilifu.
Wazazi wamekuwa wako mbali na watoto, mama yuko bize, baba yuko bize. Kwa hiyo ukitazama ni namna gani zamani mama alikuwa yuko bega kwa bega na mtoto, alikuwa akiweza kumfuatilia mtoto ana shida gani, ana tatizo gani, na ndio maana tunasema mama wa zamani alikuwa kama daktari, ana uwezo wa kutambua huyu mtoto anaumwa, huyu mtoto ana shida fulani. Lakini kwa sasa wazazi tumekuwa tuko bize na majukumu, hatuko bize na watoto wetu.
Ya mafunzo imetokana na siku ya familia duniani ambayo iliadhimishwa jana, lengo likiwa ni kutambua wajibu wa wazazi kwenye familia pamoja na malezi.
Joel Maduka, ni kushukuru na taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Tunaungana na Goodluck Msola anaeleza kwamba kongamano kuu la 32 la mwaka la wanasayansi limehitimishwa hii leo, ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya imeahidi kuendelea kuwekeza katika tafiti za kisayansi ikiwemo kufanya mabadiliko ya sera na sheria, huku ikiwataka watafiti kufanya tafiti zinazojibu maswali ya wananchi. Tupate undani wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu.
Kongamano hilo lililofunguliwa mapema wiki hii na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko likiwakutanisha watafiti zaidi ya 500 kutoka ndani na nje ya nchi kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali ya kiafya pamoja na tafiti mbalimbali, ambapo mada zaidi ya 241 zimewasilishwa. Akizungumza wakati wa kuhitimisha kongamano hilo leo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali imetoa kipaumbele katika sekta ya utafiti, huku akieleza mipango ya serikali kwa sasa ni kuwekeza fedha zaidi ya shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kuiwezesha NIMR kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi zitakazoleta mabadiliko katika sekta ya afya.
Kwenye tafiti za afya ni jambo ambalo lipo tangu wakati wa baba wa taifa na ndiyo sheria za mwanzo zilizopitishwa katika sekta ya afya. Kwa hiyo mimi niwawatie moyo wanasayansi, njooni na kila mawazo, kwa sababu hili dude la afya ni kubwa. Hatuwezi tukajilimiti kwenye tafiti hizi tukaacha hizi. Tufanye tafiti za magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tufanye tafiti za magonjwa yanayoambukiza, tufanye tafiti za kuimarisha mifumo ya afya, Tufanye tafiti za kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, lakini tufanye tafiti pia zinazoendana na hali au mahitaji ya sasa ya nchi yetu.
Aidha, Waziri Ummy amewataka watafiti nchini kufanya tafiti zitakazojibu maswali ya wananchi, akitolea mfano wa baadhi ya vyakula na matunda kutibu magonjwa ikiwemo saratani, lakini pia akiwataka kufanya utafiti zaidi kuhusiana na tatizo la UTI.
Mimi niombe sana wanasayansi mtusaidie. Nafahamu tafiti nyingi pia zinakuwa driven na wafadhili wetu kwa sababu hatuwatengei fedha, na hilo sitaki kukataa, na ndio maana mwaka huu tumewatengea fedha za ndani, na nitahakikisha Profesa Abudi fedha zile zinatoka ili mfanye tafiti za ndani, mjibu changamoto za Watanzania. Lakini pia tunaweza tukafanya kamini research Watanzania, eneo gani unataka tulifanyie utafiti wa kisayansi ili tuweze kupata majibu ya kisayansi au ushahidi wa kisayansi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu nchini NIMR, Profesa Said Aboud, amesema katika kongamano la mwaka huu zaidi ya mawasilisho 241 yamewasilishwa huku mikutano mitano ikifanyika kwa ajili ya kujadili magonjwa ya malaria, kifua kikuu, HIV pamoja na magonjwa mengine yakiwemo yale ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza.
Kongamano limekuwa na mafanikio. Watafiti, watunga sera, tumeona hata waheshimiwa wabunge hapa, wafanya maamuzi, wamesikiliza mada mbalimbali, wamepata fursa ya kujadiliana, lakini mwisho wa siku wamekuja na mapendekezo ambayo tumewasilisha mbele ya Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kazi zaidi. Tuseme tu kwamba kazi au jukumu kubwa la NIMR ni kufanya tafiti kwa niaba ya Wizara ya Afya na serikali, na mwisho wa siku yale matokeo ya utafiti yanatakiwa aidha yasaidie kufanya mabadiliko ya sera au kutunga sera mpya za afya, yasaidie kufanya maamuzi ambayo ni ya kisayansi, ushahidi wa tafiti za kisayansi, lakini pia mwisho wa siku kuboresha huduma za afya zinazotolewa hapa nchini.
Awali akiwasilisha maadhimio ya mkutano huo pamoja na mapendekezo kwa Wizara ya Afya katika sekta ya utafiti, mkurugenzi wa utafiti kutoka Wizara ya Afya Dr. Nyanda Elias Mtinginya amesema watafiti wameitaka serikali kuongeza bajeti na uwekezaji hususan katika tafiti za kisayansi hasa kwa dawa pamoja na afya kwa ujumla.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Na tuelekee mkoani Shinyanga ambako wauguzi na wakunga wametakiwa kufanya kazi kwa kukumbuka maadili na miiko ya uuguzi, kwa sababu huo ndio msingi wa taaluma yao, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma za matibabu bila kuwabagua wagonjwa. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa hiyo kutoka Shinyanga.
Rai hiyo imetolewa na mganga mfawidhi wa hospitali ya Kolandoto Dr. Joseph Wallace katika maadhimisho ya siku ya wauguzi na wakunga kwa wanafunzi wa mafunzo ya uuguzi na chuo cha sayansi za afya Kolandoto mkoani Shinyanga, ambayo yameenda sambamba na utoaji wa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa katika hospitali ya Kolandoto ikiwa ni sehemu ya maadhimisho hayo.
Binafsi ningependa kuwaasa wauguzi wakumbuke maadili na miiko ya uuguzi katika wanapoendelea kuadhimisha siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana kwao, na ni kwa sababu huo ndio msingi wa taaluma yao, na kitu cha muhimu ambacho wanapashwa kukizingatia na kuendelea kukionyesha kwa wagonjwa ambao wanahudumia, kuondoa hii dhana ya kwamba wauguzi siku hizi hawawajali wagonjwa wao, ni kuendelea kudumu na kusimamia miiko yao, kudhihirisha upendo halisi.
Kwa siku ya leo mimi wauguzi hawa ambao tunatarajia ni product ya mwakani na miaka inayofuata, mimi nawaomba tu wanafunzi hawa ambao baadaye wataingia kutoa huduma kwenye jamii, nawaomba waendelee kutoa huduma kwa moyo, kwa upendo, lakini pia kwa kutokujali kwamba huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Huduma watoe ambayo ziko sawa Kwa haki sawa.
Na baadhi ya wanafunzi wa mafunzo ya uuguzi na ukunga katika Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto wamesema maadhimisho hayo yanawakumbusha miiko na maadili ya kazi yao kwa kutoa huduma za afya kwa wagonjwa bila kujali hali na uwezo wao.
Tunajifunza namna ya kuishi na wagonjwa, jinsi ya kuwauguza, ya kuwakea, ya kuwa nao karibu, ya kuwapa matibabu. Lakini vile vile endapo kama watakuwa na shida mbalimbali labda za kifamilia, tunaweza tukawashauri, tukaongea nao kwa ukaribu, tukajua wana matatizo gani na yanaweza yakatatuliwaje.
Siku hii ni siku muhimu kwetu ili kujua kwamba ni nini tufanye ambacho alikuwa anakifanya mama yetu na Nightingale kulingana na maagizo yake alituagiza tufanye nini, ambapo ni mojawapo ni kuepukana na mgonjwa wa ukimwi, yaani ndani ya masaa 28 kwa maana ya kupokezana shift.
Wake mkuu wa Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto Pasco Shiluka amesema wauguzi na wakunga wana mchango mkubwa katika utoaji wa huduma ya matibabu.
Tu niwaambie taaluma ya uuguzi na ukunga ni ya kitaifa na kimataifa pia. Masomo yote mnayoyasoma kwa sasa sio tu ya kuishia hapa nchini. Ndio maana limeonekana hilo neno kimataifa. Mnavyosoma taaluma yenu, jinsi mnavyosoma sasa hivi na nchi nyingine wanasoma hivyo hivyo. Kwa hiyo ni chaguo bora na ni kuna haja kubwa ya kuadhimisha kama tulivyofanya siku ya leo.
Maadhimisho ya siku ya wauguzi na wakunga duniani mwaka huu yameongozwa na kauli mbiu isemayo muuguzi sauti ya kuongoza, wekeza katika uuguzi na heshimu haki za kupata afya ya kimataifa.
Mwamvita, nikushukuru sana na taarifa hiyo. Mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu kutoka mkoani Shinyanga. Mtazamaji, zaidi ya shilingi bilioni 97.178 zinatarajiwa kukamilika kutumika katika ujenzi wa barabara ya Ifakara hadi Mbingu yenye urefu wa kilomita 62.5 kwa kiwango cha lami, na hii inafuatia barabara hiyo kuathiriwa na mvua za El Nino ambazo zimeendelea kunyesha katika mkoa huo. Taarifa zaidi inasomwa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza mara baada ya kukagua hatua zinazoendelea za kuanza ujenzi wa barabara hiyo, meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro Mhandisi Ananusu Kiamba amesema kuwa kilio kikubwa cha wananchi ni kupata barabara ya lami, ambapo kwa sasa kimepatiwa majawabu kwa serikali na tayari imetoa fedha na mkandarasi yupo eneo la mradi kwa ajili ya ujenzi huo utakaochukua miezi 30 hadi kukamilika kwake. Mhandisi Kiamba amesema kuwa mradi huo utasimamiwa na kitengo cha usimamizi wa miradi ya TANROADS TEKU, na kwa sasa mkandarasi ameanza kufanya matengenezo ili barabara inayotumika sasa ianze kupitika. Kwa mujibu wa Kiamba, barabara hiyo ni muhimu kwa wananchi kusafirisha bidhaa mbalimbali ikiwemo za kilimo kutoka maeneo ikiwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe kupitia Ifakara, Mlimba, Kihansi hadi Makambako mkoani Njombe. Naye Mhandisi Ntwale Lucas ambaye ni fundi sanifu mkuu wa TANROADS mkoa wa Morogoro amesema kuwa baada ya mvua za El Nino kupungua tayari kwa sasa magari yameanza kusomba vifusi ili kurekebisha maeneo yote korofi na kurudisha mawasiliano ya barabara. Baadhi ya wananchi wa kata ya Igima kijiji cha Lufufu wameishukuru serikali kwa kuanza kujenga barabara hiyo.
Nancy Ibrahim, ni kushukuru na taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali itaendelea kutekeleza miradi yote ikiwemo ya kimkakati kwa ajili ya kuhudumia jamii. Kutoka bungeni Dodoma tunaungana na mwanahabari wetu Josephine Kaponya, ameandaa taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akijibu swali la mbunge wa Hai Mheshimiwa Saashisha Mafuwe katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu ambayo huelekezwa kwake kila siku ya Alhamisi bungeni jijini hapa. Mbunge huyo alitaka kufahamu serikali imejipanga vipi katika kukamilisha miradi iliyopangwa kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha 2024/2025.
Ni kweli kwamba serikali inaendelea kutekeleza bajeti yake huku tukitekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati na ile ambayo inatoa huduma kwa jamii yetu. Tunaenda kukamilisha mwaka wa fedha mwezi ujao mwishoni mpaka tarehe 30. Na kwa mujibu wa kikao chetu cha mwisho kati ya kamati ya uongozi inayoundwa na wenye viti wa kamati zote za kudumu za Bunge pamoja na Wizara ya Fedha, Wizara ya Fedha imetuhakikishia kukamilisha kupeleka fedha kila wizara kulingana na maombi yao ili kuendelea kukamilisha kazi zote kwa zimepangwa za mwaka huu wa fedha ambao unaishia tarehe 30 Juni. Kwa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika Kwamba miradi yote iliyoratibiwa na wizara zote ikiwemo Wizara ya Kilimo, wizara zote zilizoomba fedha na kupitishwa na bunge lako tukufu, fedha hizo zitatolewa na kwenda kwenye wizara husika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yote hiyo.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali imewasisitiza wakuu wa idara waendelee kufanya uhakiki wa madeni ya watumishi wa umma na kuratibu vizuri ulipaji wake. Mara baada ya kipindi cha maswali na majibu kumalizika, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema katika robo ya mwaka inayoishia Machi 2024 gharama za data ndani ya kifurushi zimeshuka kwa kiasi kidogo na kufikia wastani wa 2.17 kwa megawatt. Waziri Nape amesema hayo bungeni wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 na kubainisha kuwa wastani wa kupiga simu ndani ya mtandao mmoja kwa dakika moja imeshuka kutoka shilingi 29 Juni 2023 hadi shilingi 26, huku bei ya kupiga simu nje ya mtandao kwa Aprili 24 ikifika shilingi 28 kutoka shilingi 31 ya Juni 2023.
Takwimu zinaonyesha kuwa wastani wa bei ya dakika ndani ya mtandao bila kifurushi shilingi kwa dakika zimeendelea kushuka kutoka shilingi 29 Juni mwaka jana hadi shilingi 26 Aprili mwaka huu, wakati bei ya dakika nje ya mtandao bila kifurushi imeshuka kutoka wastani wa shilingi 31 Juni mwaka jana hadi kufikia wastani wa shilingi 28 Machi mwaka huu. Mwenendo wa gharama za rejareja za data bila kifurushi na kwenye vifurushi zimeendelea kupungua. Aidha, katika robo ya mwaka inayoishia Machi 24, gharama za data ndani ya kifurushi zimeshuka kufikia wastani wa shilingi 2.17 kwa MB Aprili 24 ikilinganishwa na shilingi 2.25 Juni mwaka jana.
Bunge limepokea, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kuidhinisha jumla ya shilingi bilioni 180.9 ili kuweza kutekeleza malengo na vipaumbele vilivyojiwekea kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Josephine Kaponya, ni kushukuru sana na taarifa hiyo kutoka bungeni Dodoma. Kwingineko, mtazamaji, Baraza la Uhifadhi wa Mazingira nchini NEMC limetoa muda wa miezi 3 kwa watoa huduma za afya nchini ikiwemo vituo vya afya kuweka miundombinu ya kuhifadhia taka tiba ili kukabiliana na changamoto ya kuzagaa kwa taka hizo katika maeneo mbalimbali ya jamii na hivyo kuhatarisha afya za wananchi. Goodluck Msola ni mwanahabari wetu, ameandaa taarifa hiyo.
Akizungumza leo na wanahabari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa uzingatiaji na ufuatiliaji wa sheria kutoka NEMC Hamadi Kisiwa amesema ndani ya siku 90 watoa huduma za afya nchini kwa kushirikiana na mamlaka husika wanatakiwa kuweka miundombinu ya kudhibiti taka tiba, vinginevyo baraza hilo haitasita kuchukua hatua za kisheria.
Baraza linatoa rai kwa mamlaka zote zinazohusika na usimamizi wa suala hili, taka hizi, kuweza kusimamia ipasavyo ili kuondosha hizi taka zinazoweza kutupwa kwenye maeneo ya mazingira bila kufata utaratibu. Na wenye vituo vya afya, wenye zahanati, wenye hospitali wote wanatakiwa na wenyewe kuzingatia hizi taratibu zilizowekwa, kufuata sheria, kuweza kuteketeza taka au kusafirisha taka kwa mujibu wa sheria. Unapokiuka maagizo haya, ina maana utakuwa umetenda kosa kisheria na utachukuliwa hatua za kisheria.
Aidha, Kisiwa amesema baraza hilo litafanya operesheni maalum kwa ajili ya kukagua miundombinu hiyo baada ya siku 90 kukamilika, huku akisisitiza mamlaka na taasisi kuwezesha miundombinu ya kuhifadhi taka tiba pamoja na kuchoma taka hizo ziwe zimezingatia vigezo.
Ukiangalia baadhi ya wafanyabiashara au watoa huduma hizi za afya ambao sio waaminifu, ambao hawafuati ule mwongozo na utaratibu na sheria ambazo zimewekwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya pamoja na sheria ya mazingira pamoja na kanuni zake, wamekuwa basi wakitupa zile taka au wakiwapa watu ambao sio wakandarasi walioidhinishwa na kupewa vibali, wakaenda kuzitupa zile taka sehemu wanayojua wao, ambayo haijaidhinishwa wala sio salama katika mazingira na afya za binadamu. Kwa mfano, ukiangalia maeneo ya fukwe, haswa Coco Beach pale tulitembelea, tukaona wale vijana wanaokusanya Taka, wanakusanya taka za aina zote na kuzitenga. Utakuta taka zinazotokana na huduma za afya na zenyewe zipo. Unashangaa hizi sindano zimekujaje beach, hizi sindano hizi sirinji zimekujaje huku kwenye fukwe, wakati kwenye fukwe watu wanaogelea. Baadhi ya sindano, baadhi ya viwembe vilivyotumika labda kwenye huduma za afya, itakapomchoma au kumkata mtu anaweza akapata madhara au maradhi.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Imeelezwa kwamba ili kuondokana na migogoro na kukuza ustawi wa malezi bora kwa watoto katika ngazi ya familia, jamii imeaswa kuwa na utamaduni wa kusikilizana na maridhiano pale panapokuwa na tofauti ili kuwapa fursa watoto ya malezi na makuzi bora. Kwa taarifa zaidi tuungane na Innocent Oromo kutoka Ruvuma.
Haya yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed kufuatia takwimu toka ustawi wa jamii mkoani hapa kuonyesha kuwa kwa kipindi cha miezi 12 kuanzia Januari hadi Disemba mwaka 2023, asilimia 71 ya mashauri 3441 yaliyoripotiwa yalikuwa yanahusu matatizo ya watoto na ndoa kwa wazazi, ambapo Kanali Ahmed ameitaka jamii kuondokana na mfumo dume.
Takwimu hazionyeshi afya hata kidogo, zinatisha, zinatufanya tuonekane sisi kama hatujali swala la familia. Kama wazazi, kuwa tunao wajibu wa kudumisha upendo, amani katika familia zetu ili kuzuia migogoro isiyo ya lazima inayoweza kusababisha watoto kukosa huduma muhimu za malezi na makuzi yao.
Mariam Juma ni afisa ustawi wa maendeleo ya jamii mkoa wa Ruvuma, amesema takwimu zinaonyesha waathirika wakubwa katika migogoro ya kifamilia ni wanawake na watoto, ambapo katika kukabiliana na tatizo hili ofisi yake imechukua jitihada mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa jamii.
Bado kuna changamoto nyingi kwenye familia, ikiwemo ugomvi wa kila siku ambao watoto wetu huwa wanaushuhudia, hali inayopelekea watoto kuathirika kisaikolojia. Wanaoathirika kwenye migogoro na changamoto mbalimbali za kwenye jamii ni wanawake pamoja na watoto. Kwa sisi mkoa tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliweza kutembelea masoko 4 na kuzungumza na wazazi, lakini tuliweza kuzungumza na shule 16 za msingi, tulizungumza na watoto pamoja na walimu na shule 5 za sekondari. Lakini pia tulitoa elimu kupitia redio zetu za kijamii.
TVE Habari imezungumza na wadau wa familia mkoani Ruvuma wanaojihusisha na masuala ya kupinga ukatili katika ngazi ya familia na kukuza ustawi wa malezi bora kwa watoto, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo kama kuna maadili yanamomonyoka, kuna ukatili, kuna mambo yanafanyika ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu ama na maagizo ya Mungu, mtu wa kwanza anayetakiwa akae kwenye nafasi yake ni mzazi au mlezi.
Sisi kama taasisi ya Ruvuma Orphan Association tunahimiza jamii kwanza kuwekeza kwa watoto, lakini pia maslahi mapana, mambo yote wanayofanya wazazi, wanayofanya jamii, tuangalie maslahi mapana ya maendeleo ya mtoto, kwa sababu huyo mtoto tukiwekeza leo kwa mtoto katika nyanja zote, ndio tunatengeneza taifa la baadaye.
Asante sana Innocent Oromo na taarifa hiyo kutoka mkoani Ruvuma. Mtazamaji wa TVE, mimi ni Scholastica Mazula, hii ni TVE Habari. Bado tuko nawe, nikusihi tu usiondoke, tutarejea.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wizara ya Fedha yatolea ufafanuzi vyama vya msingi vya ushirika kutumia mashine za EFD.